Maandamano yanaingia. Yes.
Ndugu wageni waalikwa, katika ngazi ya kimataifa, Tanzania imetia kuridhia kuhuisha mikataba kadhaa muhimu inayolenga kulinda haki za watoto, ikiwa ni pamoja na mkataba wa Umoja Mataifa wa haki za mtoto wa mwaka 1989. Mkataba huu unalazimisha mataifa kuchukua hatua zote zinazofaa kuwalinda watoto dhidi ya aina zote za ukatili. Kwa upande wa kikanda, mkataba wa Afrika wa haki na ustawi wa mtoto wa mwaka 1990 unasisitiza na kuzitaka nchi wanachama kuchukua hatua madhubuti dhidi ya unyanyasaji na unyonyaji na ukatili kwa watoto, ikiwa ni pamoja na kulinda haki ya kuishi na maendeleo ya mtoto. Serikali kupitia Wizara ya Katiba na Sheria inawapongeza kwa kuunga mkono jitihada zinazofanywa na serikali katika kupambana dhidi ya vitendo vya ukatili na mauaji ya watoto. Wizara inatoa ahadi ya kuendeleza mashirikiano pamoja nanyi na wadau mbalimbali ili kuhakikisha vitendo vya ukatili dhidi ya watoto katika nchi yetu vinatokomezwa. Kwa pamoja tusonge mbele leo, sio tu kama serikali au watu binafsi, bali kama nguvu ya pamoja inavyodai haki kwa watoto wetu, kwa sababu ya maisha yao ni muhimu kwa ustawi wa jamii. Mwisho, nipende kutoa ahadi kwa TLS kwamba tumepokea hotuba na wizara itaifanyia kazi na tutaendelea kuwa na vikao vya mara kwa mara kama tulivyoanza, ili tushauriane kwa pamoja tuone utekelezaji wa mapendekezo ambayo mmeyatoa.
TLS ni jukwaa lenye usawa kwa wote, na tunafurahi kushiriki kwenu na kuacha majukumu makubwa mlionayo. Ni mwanzo mpya, ni mwendelezo wa mwanzo mpya ambao unatafsiri matakwa na mamlaka kama yanavyoonekana katika kifungu cha 4 cha sheria inayoasisi taasisi yetu. Najua mengi yatazungumzwa kuhusu ukatili. Mimi nataka niyazungumze kwenye engo tofauti kidogo. Tunaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi ambapo wengi tunatakiwa tujiandikishe ili kupiga kura. Kutokupiga kura, kutokujiandikisha ni ukatili kwa watoto. Tunawanyima fursa ya kupata viongozi bora wenye sifa za kuweza kupanga mipango na mikakati yenye tija kwa jamii. Kwa hiyo yeyote asiyejiandikisha ni wakala wa ukatili na aone aibu. Kwa hiyo mgeni rasmi, hilo ni kitu ujumbe wangu wa kwanza kwa Watanzania, kwa sababu wengi wanafikiri labda ukatili, kwa sababu ukatili umepewa jina ambalo lina victimize mdau mmoja, utakuta inaitwa mfumo dume. Kwa hiyo kila mtu anajiandaa kupambana na mwanaume. Wanasahau kwamba wanaume ni watu wema sana, and they are not selfish. Walitangulia kuwepo na walikubali uwepo wa mwanamke. Tukasema huyu ni nyama kati ya nyama na mifupa kati ya mifupa yangu. Tulitambua uwepo wa mwanamke. Wakati tukitafakari masuala ya ukatili dhidi ya watoto, ukatili dhidi ya akina mama, tusisahau kuzungumza kuhusu mipango yetu kitaifa, hasa katika vyombo vyenye mamlaka katika ngazi mbalimbali za maamuzi. Bunge letu, vipaumbele vyetu vikoje? Mtoto wa kiume kwa sasa amesahaulika, huo ni ukatili. Na huku tuendako tutakosa watoto wa kiume tusipokuwa makini, kwa sababu program zote zinamuexclude na kusahau na yeye ni mtoto anahitaji ulinzi na uangalizi. Tuwalee wote, Tuwalinde wote ili tuwe na Tanzania salama. Tunaliomba pia taasisi zingine ziige, zisiogope TLS. We are coming to engage. Tumefika mahakamani, tumezungumza na judiciary vizuri kabisa, tumeweka mambo vizuri. Tumezungumza na wizara, tumeweka mambo vizuri. Kazi ya TLS ni kuhakikisha utawala bora katika taifa letu ili kuweka ulinzi na amani, tuwe na maendeleo endelevu na kila mmoja awe na uhakika wa maisha yake.
Kwa mujibu wa ripoti ya Jeshi la Polisi Tanzania mwaka 2020 inaonyesha ongezeko la asilimia 25.95 la vitendo vya ukatili dhidi ya watoto. Ripoti hiyo inasema mwaka 2020 kulikuwa na matukio 7388 kutoka mwaka 2015 ambapo matukio yalikuwa 5803. Hivyo basi kila mwezi kunakuwa na watoto 616 ambao hufanyiwa vitendo vya ukatili. Pia ripoti ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ya mwaka 2023 inaonyesha kwamba matukio ya kikatili 464 yalifanywa dhidi ya watoto na kuripotiwa mwaka huu, ambapo kulikuwa na ongezeko kutoka watoto 550 mwaka 2022. Licha ya kuwepo sheria ya mtoto inayomlinda mtoto, vitendo hivi vimekuwa viongezeka mwaka hadi mwaka. Kwa ujumla, waathirika wakubwa wa ukatili na mauaji katika nchi yetu ya Tanzania ni watoto wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukatili huu dhidi ya watoto una sura mbalimbali, ikiwa ni pamoja na vitendo vya kuumiza mwili kama vile kipigo, kubakwa, kulawitiwa, kuchomwa moto, kukatwa viungo, kudhalilishwa kingono, kuteswa na hata kuuawa. Aina nyingine inayofuata ni kumwathiri mtoto kisaikolojia kwa kumtweza utu wake na watoto kutelekezwa na wazazi ama walezi wao. Siku za hivi karibuni biashara haramu ya watu imekuwa ikishamiri na watoto wakiwa ndio wahanga wakubwa wa matukio haya ya kikatili. Taarifa ya Wizara ya Mambo ya Ndani inaonyesha kuwa asilimia 73 ya wahanga kwa mwaka 2022 2023 walikuwa ni watoto. Pia ni rai yetu kuwa ili kuhakikisha upatikanaji wa huduma za msaada wa kisheria hususani kwa wanawake na watoto, ni wajibu sasa wa serikali kupitia wizara yako, kama ambavyo vyama vya siasa vimekuwa vikipatiwa ruzuku, basi TLS ipatiwe fedha kwa ajili ya huduma ya msaada wa kisheria. TLS kwa kuwa ni chama chenye mamlaka ya kisheria kuhudumia umma kwenye masuala ya kisheria ikiwemo msaada wa kisheria, ni wakati sasa mwafaka wa serikali kuziacha shughuli za kutoa msaada wa kisheria na badala yake jukumu hili kabidhiwe TLS ili serikali iwe inafuatilia na kusimamia shughuli hiyo ikifanywa na TLS. Mheshimiwa mgeni rasmi, wanachama wa TLS wako tayari kutoa ujuzi wao, ila changamoto ni uhaba wa fedha. Hivyo ni wakati sasa serikali ione kuwa TLS inastahili kabisa kupewa bajeti ya uendeshwaji wa majukumu haya ya kusaidia jamii. Na kuna maandiko matakatifu yanasema askari hawezi kwenda vitani kwa gharama zake mwenyewe. Mheshimiwa mgeni rasmi,
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.